Kutokea hapa Uhondo Online TV tunaendelea kukupasha taarifa na habari mbalimbali kutoka kila kona ya Tanzania. Naibu Waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, kupitia ukurasa wa Instagram wa Wizara ya Sanaa Tanzania amepostiwa akieleza kuwa yuko njiani kuelekea nchini Misri kushuhudia mtanange kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Uganda The Cranes katika mchezo utakaochezwa leo tarehe 24 Machi mwaka huu, ukifuatiwa na mchezo mwingine utakaochezwa tarehe 28 Machi mwaka huu. Zaidi ya hilo, ametoa hamasa kwa Watanzania wote kwa kipaumbele katika kuisapoti timu yao ya taifa na kukumbusha kuwa fedha zilizoahidiwa na wizara ziko pale pale katika kutoa motisha kwa timu ya taifa kufuzu fainali za AFCON mwaka huu wa 2023.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. E bwana, ni binamu yenu Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Niko njiani nikielekea Egypt, pale Ismailia kwa ajili ya kushuhudia pambano kati ya Taifa Stars, timu yetu ya taifa ambayo inapambana na timu ya taifa ya Uganda, The Cranes. Nikimwakilisha waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, Balozi Daktari Pindi Hazara Chana kwenye kushuhudia pambano hili na kuwa motivate vijana wetu kuhakikisha wanarudi na ushindi. Tuna mechi mbili, ya tarehe 24 na tarehe 28, na lengo ni kushinda zote ili tuwe katika nafasi nzuri ya kufuzu kuingia katika fainali za mashindano ya AFCON. Ni jukumu la kila Mtanzania kuwa mchezaji wa 12 wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Na mimi naenda kumwakilisha Mheshimiwa Waziri, naenda kuiwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha vijana wetu wanapata moyo na wanarudi na ushindi, wanarudi nyumbani na ushindi. Kwa hiyo huu ni wito wangu kwa Watanzania wote walio karibu na Ismailia, walioko Alexandria, walioko Port Said, walioko Aswan, walioko Cairo, walioko Faiyum. Niwaombe, kama iko ndani ya uwezo wako, uhakikisha unajitokeza kwa ajili ya kuishangilia timu yetu ya taifa. Na ni matumaini yetu kwamba kila Mtanzania kwa nafasi yake atahakikisha kwamba anachangia kwa namna yoyote, hata kupiga kelele, kuandika comment, kufanya lolote lile, ili atoe mchango wake kwa ajili ya kuifanya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, iweze kufuzu na kushiriki fainali za mashindano ya AFCON kule Ivory Coast mwaka 2024. Kwa kuonyesha hilo, serikali ya rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan imetoa shilingi milioni 500 kama zawadi kwa timu yetu ya taifa kama itafanikiwa kufuzu na kwenda Ivory Coast. Hii ni zawadi kubwa sana na ni jukumu letu kama Watanzania kumuunga mkono rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuiunga mkono Taifa Stars na kuhakikisha inarudi na ushindi, inashinda mechi zote mbili na inafanikiwa kushiriki fainali za AFCON mwaka 2024.